Tanzania kama kawaida tunamchukua mnyama tatu kama kawaida. Yaani na uhakika na hilo.
Wakaona upata wapi?
Na uhakika na sababu na sasa hivi tutaona kwa sababu ndio kipindi kile mechi ya kwanza tuko unga, watu tumetokea nyuma kwa bao mbili. Sasa hivi tuko vizuri, nadhani itakuwaje?
Kana wako vizuri?
Ah, sio vile.
Waoni au?
Wapo kawaida sio vile.
Wameshinda mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Hata kushinda sio issue.
Issue ni nini?
Wamebebwa.
Kumbuka hii hapa Simba na Yanga. Anza nani Yanga? So Ndanda au nani? Anza na Yanga. Kwa hiyo na asilimia kubwa anachukua tatu safi kabisa, na haina kilongolongo la nini.
Anaongoza ligi sasa hivi mnyama.
So issue na sifa yetu sisi kumfunga yeye ndio bingwa wetu sisi.
Kwa ubingwa hamtaki tena.
Wa nini? Sina kumfunga yeye sisi hadi bingwa.
Kweli?
Wa mimi nakwambia.
Kwa malengo ya msimu Yanga ni kumfunga Simba tu.
Na ndio bingwa wetu sisi.
Kwa hiyo ukishamfunga Simba unaenda wapi?
Ndio bingwa sasa, sio bingwa sasa kuna nini tena?
Kwa hiyo bingwa wa Tanzania ni kumfunga Simba tu kwa Yanga.
Ah, ndio maana yake.
Asipokufa tatu.
Tuko kwa vipi sasa?
Yaani wewe umesema kufa tatu, mimi nasema afe tatu.
Mimi najua tatu sasa hiyo mipango ya Mungu, lakini najua tatu zipo.
Mpango Mungu vipi ndio umesema?
Ah, ndio nakwambia nakaa tatu. Sasa wewe unanifosi kumbe asife tatu wewe unaposibu. Mimi nishakwambia tatu. Sasa wewe unakataa.
Mbona
Kwa nini mimi nataka unipe reason kwa nini mnyama, yaani unipe sababu.
Sababu si nimekwambia.
Wanakufa tatu kwa sababu moja mbili, hadi
Sababu iko moja tu nimekwambia kipindi kile ya kwanza niko unga. Niko unga, unajua maana unga? Yaani sijielewi lakini ikatoka nyuma kwa hizi.
Timu
Dakika tatu nne ndio maana ya unga.
uwezo kusema timu iko unga, una Shishimbi, ulikuwa na Nionzi ndani, ulikuwa na Nchimbi ndani.
Sisi kitu gani? Ah, wewe sio dirisha dogo wale.
Unasemaje ulikuwa unga?
Niko unga kwa sababu wameingia watu wangapi? Waliingia watu wangapi?
So walicheza wote?
Waliingia watu wangapi? Raundi ya kwanza waliingia watu wangapi?
Eh?
Waliingia watu wangapi?
Yaani mlosajili wote walicheza.
Ah, waliingia watu wangapi? Kwanza swali kwa kweli, waliingia watu wangapi?
Wachezaji wa Yanga au wa nani?
Wa Yanga ndo maana yake.
Waliingia 11 uwanjani.
Ah, 11 vipi?
Kifupi nini?
Wageni waliingia wangapi?
Hiyo imeingiza kama matano hivi.
Eh?
Ilikuwa imeingiza kama matano labda.
Watano ndo timu, yeye ndo timu yenyewe sema sasa.
Unasemaje ulikuwa unga sasa wakati kwa wachezaji wa experience player?
Ah, wewe unaelewa uelewi?
Huyu akuuliza maswali ya maana bwana, naona au unataka ongee nini?
Eh? Au unataka niongee nini sasa?
Yaani mimi nataka kuniambia mlikuwaje unga yani?
Sababu ndio nakwambia sababu kwa sababu kikosi kile cha kwanza tofauti na tulivyotegemea tu.
Ulikuwaje unga yani?
Sisi tumeingiza geni jipya na Simba ambaye kashasajili kwa muda mrefu miaka yote, si ndio? Sisi tumeingiza wageni hawa watano kwenye mfumo.
Watano.
Bado hatujakaa vizuri, tuko unga. Tumetoka nyuma kwa bao mbili. Safari hii tuko vizuri, haina nini wala nini. Wote tuko sawa, tumeelewa, tuko vizuri.
Mko vipi? Okay.
Ndio maana kwamba anakufa tatu kwa sababu sibahatishi.
Ah, mnasema mlikuwa vizuri.
Japo marefa wenu.
Sawa. Mimi sio Simba.
Yeah.
Sawa, nakuuliza vizuri sasa.
Ah.
Nakuuliza vizuri. Mmesema mko unga, mmesema mko unga. Sasa hivi mko vizuri.
Tulikuwa
Mlikuwa sasa mko vizuri, lakini mmemwaga sare 4 hapa.
sasa sio issue.
Issue ni nini sasa?
Sasa sio issue.
Ah, tungekuwa tumefungwa kweli.
Issue ni nini?
Sare, sare.
Sare.
Ah, bado wacha kuleta matani mbovu wewe.
Hapo jua kabisa, hapo jua kabisa. Hapo jua kabisa hata ndoa ina sare ujue.
Hata nini?
Hata ndoa ina sare.
Ah?
Jua hata ndoa ina sare.
Au sio?
Of course.
Sasa ni labda nikwambie sare zile. Sare zile ndoa iko Jumapili.
Kondo Jumapili. Asante. Dokii, tarehe 8 hapo.
Yes.
Wape salamu.
Yaani vile kama kawaida kwamba bwana tarehe 8 mimi naombea kabisa. Naombea kwamba tarehe 8, si ndio? Yanga ndio kari yao, JSM ndio bari yao. Si umeelewa? Sisi lazima tumtekataze mnyama. Mnyama lazima tulie. Unajua mnyama ameshazoea kuingiziwa mikuki, si ndio? Tutampiga mikuki mitatu, tutamchomeka mkuki wa mbele, tutamchomeka mkuki wa nyuma, afu tutamchomeka mkuki wa kwa ubavu. Kwa hiyo baada atulie tu, kwa sababu sasa haona maajabu jo.
Hiyo confidence unaitoa wapi?
Confidence we do have kwa sababu we are good right now. Wale sasa haona maajabu jo. Alafu sasa wamebebwa sana, wamebebwa jo, wamebebwa. So na uhakika kabisa hata hiyo tarehe 8, si ndio? Watabebwa. But we are strong. We are strong. Yaani tunaenda kabisa kufuta history ya kwao.